Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ambayo kila shabiki wa klabu ya Yanga alikuwa anayesubiri kwa hamu ni ule utambulisho wa wachezaji, yaani siku ya kesho tarehe 6 moja kwa moja klabu ya Yanga inashuka dimbani, yaani kuvaana na Vipers ya huko nchini Uganda. Ni mabingwa ambao pia wamekaribishwa kwenye siku ya furaha ya mashabiki wa klabu ya Yanga. Ni siku ya wananchi, ni siku ambayo wananchi wanakwenda kutambua wachezaji wao, yaani kwa mara ya kwanza kwenda kuwatazama. Ndicho kikubwa ambacho kinakwenda kuangaliwa zaidi. Kwa upande wa kocha Mohamed Nasreddine Nabi, tayari ameweka orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji ambao watatambulishwa lakini hawatoweza kucheza mchezo wa siku ya kesho kutokana na kocha yeye mwenyewe hajawaweka kwenye orodha ya wachezaji watakaotumika kwenye mchezo huo. Ipo michezo mingi, huenda mashabiki pia wakawashuhudia huko. Hii hapa ndio orodha ya wachezaji ambao watakwenda kucheza mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa, amewaweka magolikipa wawili kwenye orodha. Yupo golikipa Djigui Diarra, lakini pia yupo pamoja na Abtwaribu Msheri. Magolikipa wote hawa ni magolikipa ambao wapo kwenye ubora, ni magolikipa ambao wamekuwa na msaada mkubwa kwenye klabu ya Yanga msimu uliopita, na msimu ambao unafuata huu wataendelea kuwepo msimu wa mwaka 2022 2023. Upande wa mabeki, Kibwana Shomari, beki wa kulia huyu nambari 2, sasa ni rasmi. Inabidi akashindane namba huko baada ya msimu uliopita kucheza sana nafasi ya beki ya kushoto. Sasa umefika wakati wa kurudi kwenye nafasi yake, lakini pia fahamu kwenye nafasi hiyo yupo Juma Shaban, naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo dhidi ya Vipers. Lakini pia David Bryson naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Ni beki wa kushoto, hakuwa na wakati mzuri msimu uliopita, lakini msimu ambao unafuata ataendelea kuwepo kwenye kikosi. Lakini pia pamoja na Joel Lomalisa, ingizo jipya ndani ya klabu ya Yanga. Joel Lomalisa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msimu uliopita alicheza ligi kuu ya huko nchini Angola, hivyo sasa ni wakati wake pia kuonyesha kile ambacho mashabiki wanakihitaji. Lakini pia kwa upande wa mabeki wa katikati amewaweka mabeki wanne. Yupo Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia yupo Ibrahim Bacca, kijana huyu ambaye alisajiliwa kutoka huko Zanzibar, lakini pia yupo Dickson Job pamoja na Yannick Bangala. Msimu ujao Yannick Bangala atakwenda kutumika zaidi kwenye eneo la ulinzi kutokana na mujibu wa kocha Mohamed Nasreddine Nabi. Upande wa viungo yupo Khalid Aucho, kiungo huyu hatari kutoka huko nchini Uganda, anaendelea kuwahudumia wananchi kama kawaida. Lakini pia Gaya Bigirimana naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, ingizo jipya hili. Lakini pia Zawadi Mauya anaendelea kuwepo kwenye kikosi baada ya kuongeza mkataba wa miaka miwili. Tayari kocha Nabi amemuorodhesha kwa wachezaji ambao watahusika moja kwa moja. Lakini pia Abubakar Salum Sure Boy naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye kikosi, pamoja na Faisal Salum Toto. Hao ni viungo watano ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Lakini pia upande wa mawinga yupo Ducapel Jesus Moloko, yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Bernard Morrison baada ya kurejea yupo kwenye orodha, lakini pia kuna uwezekano mkubwa akatumia dakika chache kutokana na kuchelewa kuingia kambini. Lakini pia Stephane Aziz Ki naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Dickson Ambundo naye pia yupo kwenye orodha baada ya kuwa na wakati mzuri kwenye mechi za mwishoni, lakini mambo yakaenda tena kombo, akarejea bench, hivyo yupo kwenye orodha. Lakini pia Dennis Nkane, bwana mdogo huyu, naye pia ameorodheshwa kwa wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Upande wa washambuliaji wako washambuliaji watatu, Fiston Kalala Mayele yupo kwenye orodha, Heritier Makambo yupo kwenye orodha, pamoja na Lazarus Kambole, ingizo jipya ambaye anakuja kuwaonyesha wananchi kwamba ana kipi cha ziada cha wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye siku ya wananchi. Kwa upande wako, ulitegemea kumuona nani? Labda ungetamani pia angehusika kwenye orodha ya wachezaji hao. Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.